Surtout batu benye banaishi Uvira, batu benye biko Bukavu, batu benye biko Goma, batu benye biko Kitutu, Kamituga, batu benye biko fasi yote, munisaidie surtout batu benye bana vivre Sud Kivu na Nord Kivu, particulièrement Manyema. Naomba msaada wa kutembeza hii audio yangu. Ukikuwa Uvira, utumie hata ndugu yako wa mutelefone yako, na yeye atumie mwingine, pour que hii audio ifikie muhusika wa hii audio yangu na anisikie kwa makini. Ni Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, ni Mheshimiwa Kasimbira Makanaki John, ni mheshimiwa na baheshimiwa, ni mheshimiwa Generale mwenye kusimamia gundi ya Malaika Sheikh Kabala, ni mheshimiwa Brown, ni mheshimiwa wote mwenye kusimamia wazalendo kwa leo. Kwa heshima yenu waheshimiwa, ninawaombea kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Audio yangu hii muisikilize kwa makini na muiwekee busara. Najua nyie hamupendake mashauri, nyie mulishaka jua na mulishakaweza, lakini munisaidie kunisikia, kwa maana tegemeo na tumaini letu baada ya Mungu ni mwee. Njubi maneno ya Mungu inasema hatuwezi mtegemea mwanadamu, lakini baada ya Mungu leo chini ya jua ni mwee. Tunamililia magumu yenye iko napita Musidi Kivu na Nord Kivu, Kinshasa baijui, lakini biko na susi, lakini habaijui. Nalomba mutusaidie kufunga masikio kwa habari ya Kinshasa, mututetee zaidi yenu, hatutatetewa na mwingine. Na musitutetee kwa Kalemba. Hii Kalemba munaingiza hapa, hii Kalemba itatufikisha pabaya na mweye itamifikisha pabaya. On profite l'occasion quand il est temps. Hii ni wakati wa mzalendo kujipatia ushindi na kujichukulia neema na kujipatia fasi mwinchi. Mzalendo wa kweli ulishajitoa, unariske maisha yako, unaenda kutetea nchi. Tetea nchi kwa haki na ukweli. Kwa leo hivi tuko tunaongea, kwa leo hivi tuko tunaongea hapa kwenye niko mpango mwenye uko kwa leo, bandugu yangu, ni mpango mkubwa sana kwa bandugu yetu ba AFC na M23. Mukishinda kupigana ndani ya hii wiki moja inabakia hapa, mutapata shida sana, na viongozi vya hii nchi ya Kongo vitashindwa kumisaidia, kwa maana rais wetu wa sasa Tshisekedi Tshilombo Beton, akili yake ilishafika mwisho, na bashauri bake bapembeni banamwambia ende afanye négociation, na akinegosie, akifanya négociation, mwenye ataangamia ni wewe mwenye kuitwa mzalendo, utaitwa maimai na utarudia tena nyuma na utarudia mkukimbia mpori. Na mshauri mzee William Amuri Yakutumba, ulipigana miaka 18 na rais mustafu Joseph Kabila. Hakuna siku yenye ulilombaka minisho kwa mutu. Niliasiste vita yako kipindi huko unapanda Kananda, ukingali unaishi Sebele. Niliasiste vita yako mie. Kile kipindi nilikuwa jeshi mu FARDC.
Mimi naisaliti jeshi kipindi banamuua Colonel Mamadou Ndala, ndio niliona haina faida ya kutumikia jeshi ya Kongo, kwa sababu kila ule mwenye atatumikia jeshi ya Kongo kwa uzuri banakuwaka banamuua. Nikaiacha jeshi, nikabakia yangu raia, na siko raia, niko mzalendo halisi, niko nafuatilia nchi yangu. Naweka hiyo audio kuwa ndefu. Ndugu yangu nisaidie kunisogezea hiyo audio mbele. Mzalendo simama, hata kesho ikibidi anzisha vita. Utetee kwanza maisha yako, utetee jina yako na utetee nchi yako. Tunajua mko baheshimiwa, hamupendake mashauri na hamupendake kushauriwa, lakini hii mashauri yangu mtaikumbuka, kwa maana majina yenu ni kubwa na jina yenu lishategemewa. Mkitumainia sema oh, Kinshasa atamipatia ordre ya kupigana au atamiletea bifaa, hamutaiona bifaa. Lakini mkikombola, mkiingia Bukavu kesho na kesho yake, mkimpiga ule adui, hamwezi ingia Goma bila bifaa, kwa sababu bifaa vyote mtabipata. Hii shauri yangu naomba kwa mzalendo wa kweli, mkongomani mwenye nasusia nchi yake, utumie na ndugu yako, ndugu yako atume mgrupe ingine na mwingine atume mwa mtu mwingine, mwikila ataka grupe kama ombi kuko nako, ukatume na mwingine atumie mwingine, ili tusaidie bazalendo mulamuke. Munalala mbaya na hii kulala yenu inataka kufanya Rais Tshisekedi aende afanye negotiation. Juu anaona kweli nguvu hana tena, ora alikuwa anategemea mzalendo, mzalendo ananyamaza kimya, anachunga munition. Oh, mzalendo hakuna mwenye anakupatiaka bunduki, unajipiganiaka ndio unanyang'anya bunduki. Tuko naona ma FM muko nafanya, lakini munalala sana. Tuna misi munyang'anye Bukavu ili Munyarwanda asikie boka. Tunashukuru kwa ule mzalendo wa kweli mwenye atapartage na atarepartage hii audio, atakuwa anatusaidia na atasaidia wazalendo wote. Asante na Mungu awabariki kwa ule mwenye ataongeza hii safari hii audio kwenda mbele.